Na mtazamaji, hebu tuvuke mipaka sasa, ambapo wanawake wafanyabiashara wa bidhaa za Moringa kutoka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na Wakenya wakiwemo wanakutana jijini Dar es Salaam katika kongamano la kubadilishana ujuzi wa kuongeza thamani ya zao la Moringa ili kukuza soko la bidhaa hizo muhimu kwa afya na uchumi. Bidhaa zitokanazo na mmea wa Moringa, licha ya kuaminika kuwa muhimu kwa afya ya jamii, pia ni biashara inayotarajiwa kuwanufaisha wanawake wengi Afrika Mashariki iwapo nchi wanachama zitaweka mazingira wezeshi. Rajabu Hassan anaarifu zaidi kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Kila bidhaa inayoonekana hapa inatokana na mmea wa Moringa. Vipodozi vyote salama kwa ngozi na nywele kama sabuni na mafuta na pia virutubisho. Ruby Skin Care na Quickbond Solutions ni baadhi ya wazalishaji wa bidhaa za Moringa kutoka Kenya.
Moringa is referred as a miracle tree because you get so many products from Moringa. You get health products, you get beauty products. So there's so many things from the root to the powder. You actually don't waste anything from Moringa.
Hata hivyo, njia ya mafanikio kwa wafanyabiashara hawa ni nyembamba mno. East African Women in Business Platform kwa ushirikiano na Secretariat ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na GIZ, nafasi yao leo hapa ni kupanua soko la Moringa kwa kufunza namna ya kuongeza thamani ya bidhaa za Moringa na pia kutatua changamoto zinazokwamisha juhudi za wanawake hawa wa Moringa.
Kwa kweli, kwa ujumla wanawake wote wa Afrika Mashariki, tatizo kubwa ni hilo elimu. Alafu tatizo la pili ni kwamba wanawake wengi hawana ardhi. Unakuta mwanamke amejifunza hapa namna ya kulima mlonge, kuprocess mlonge, lakini atakaporudi nyumbani ile ardhi ni ya baba. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuweka mashamba. Kwa mfano kama sisi katika vyama vyetu, kila halmashauri tunayopita tunasema tengeni maeneo ya wanawake kulima ili wanaume wasiwe tegemezi kwenye ardhi ambayo ina masharti.
Eunice kutoka Select Fresh Produce Kenya Limited yenye ofisi mjini Nairobi na Machakos anaamini siku njema itawadia kwa wanawake katika biashara ya Moringa nchini Kenya.
We have a lot of initiatives in Kenya to see that the Moringa value chain is strengthened and that it impacts on the economic, social and environmental areas of Kenyan women. And so we are looking forward to partnering with everybody here in East Africa to make sure that we are learning from one another and we are accessing markets.
Hata hivyo, East African Women in Business Platform inakiri kuwa bado upo umuhimu kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kuwajengea uwezo wa wazalishaji wa Moringa na kuhamasisha umuhimu wa zao la Moringa katika afya ya jamii na uchumi. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam, Tanzania.
Na tukirejea humu nchini ni kwa gavana wa kaunti ya Kisumu Profesa